Hawana nchi, hawana sura, hawana mipaka. Hiki ni kikosi maalum cha mauaji chini ya komandi ya Rais Putin. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Januari mwaka 2022, wiki chache kabla ya Russia kuivamia Ukraine kijeshi, katika viwanja vya ndege vya Ukraine, kulikuwa na wageni wengi sana waliokuwa wakiwasili hasa wakitokea barani Afrika. Japokuwa walikuwa wanaingia Ukraine wakitokea barani Afrika, lakini wageni hawa walikuwa ni wazungu wenye kuonekana wana asili ya Ukraine. Yaani walizungumza lugha ya Ukraine. Walikuwa na muonekano wa Kiukraine na wengi wao walikuwa na nyaraka kuonyesha kwamba walikuwa ni raia wa Ukraine. Nyaraka hizi pia zilikuwa zinaonyesha kwamba wengi wao walikuwa wanarejea kutoka Afrika ambako walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kutalii, biashara, na wachache walikuwa wametokea nchi za Ulaya Magharibi kwa masomo. Lakini uhalisia ulikuwa ni tofauti kabisa. Kuingia kwa jamaa hawa ndani ya Ukraine ulikuwa ni mkakati adhimu sana ambao ulikuwa umeratibiwa kwa miezi mingi hapo awali. Nyaraka ambazo walikuwa nazo zilikuwa ni bandia, na hata sababu za kuwafanya wawasili wakitokea barani Afrika haikuwa utalii au biashara. Hawa walikuwa ni sehemu ya kikundi hatari sana ambacho kilikuwa kinazunguka duniani kwa amri na sababu maalum. Na kazi hii maalum ilikuja kuonekana wiki chache tu baadaye, ambapo kwenye wiki ya kwanza tu baada ya Russia kuivamia nchi ya Ukraine, kulitokea majaribio matatu ya kumuua Rais Volodymyr Zelensky. Utakuwa unakumbuka mwanzoni mwa makala ya Cargo 200, nilizungumza kuhusu tukio ambalo lilitokea mwaka 2014, ambapo nilieleza kwamba taasisi ya OSCE ilibaini mambo mawili. Kwanza, kulikuwepo na magari ya kijeshi ambayo yalikuwa yanavuka kinyemela kutoka Ukraine kwenda Russia, yakitumia utambulisho wa Cargo 200 katika mawasiliano yake. Lakini pia nilieleza kwamba taasisi hii ilikuwa imebainisha uwepo wa kikundi cha Special Forces mpakani mwa Russia na Ukraine, lakini maafisa wa hiyo Special Force, magwanda yao hayakuwa na insignia ya nchi yoyote ile. Tulimaliza makala ya Cargo 200 na sikujadili hatima magari yale yaliyokuwa yanavuka kinyemela mpaka wa Ukraine na Russia. Na wala sikujadili kuhusu Special Force ambayo haina insignia ya nchi yoyote ile. Niliwaahidi kwamba kwa sababu vita hii ya Russia na Ukraine itaendelea kudumu kwa miezi kadhaa na pengine miaka, basi kila baada ya muda fulani nitakuwa nikirejea na kujadili masuala kadhaa kuhusu hii vita. Kwa hivyo leo nataka kujadili kuhusu yale magari ambayo yalikuwa yanavuka mpaka kinyemela. Nataka kujadili kuhusu kile kikundi cha Special Force kisicho na insignia ambacho kilionekana mpakani mwa Russia na Ukraine. Lakini pia nataka tujadili moja ya kikundi hatari kwa muda huu hapa duniani, ambacho maafisa wake hawana nchi wala mipaka, na wanaishi kama mizimu isiyo na sura. Nataka tujadili kuhusu kikundi maalum cha mauaji ulimwenguni ambacho katika ulimwengu wa masuala ya ulinzi na usalama wamepachikwa jina la Little Green Men. Na hii ni genesis yake. Katika jiji la Hong Kong, moja ya maeneo maarufu sana linaitwa Shek Tong Tsui. Hili ni moja ya maeneo ya hadhi ya juu zaidi kwenye jiji la Hong Kong. Mwaka 2013 katika eneo hili, watu wawili wenye asili ya Kirusi ambao ni wafanyakazi wa kampuni binafsi ya ulinzi inayoitwa Moran Security Group waliwasili kwa ajili ya kazi maalum hapo Hong Kong. Wafanyakazi hawa wawili majina yao ni Vadim Gusev na Yevgeny Sidorov. Watu hawa wakiwa hapo Shek Tong Tsui jijini Hong Kong, walisajili kampuni nyingine inaitwa Slavonic Corps, ambayo nayo ilijitambulisha kuwa yajihusisha na masuala hayo hayo ya ulinzi binafsi. Wiki kadhaa baadaye nchini Russia, kwenye tovuti nyingine zenye mafungamano na masuala ya kijeshi au tovuti zihusuzo mijadala ya masuala ya ulinzi na usalama, kulianza kuonekana matangazo ya kampuni ambayo haikujitambulisha jina, lakini ilijieleza tu kwamba ina makao yake makuu jijini Hong Kong.
Matangazo ya kampuni hii yalikuwa yanajinadi kutafuta watu ambao ni wanajeshi au wamewahi kutumikia jeshi kwa lengo la kutaka kuwaajiri na kuwapa jukumu la kufanya kazi za kawaida za ulinzi binafsi. Katika matangazo haya, kampuni hii iliahidi kulipa mishahara ya dola 5,000 kwa mwezi kwa wale ambao watafanikiwa kuajiriwa. Kwa nchi ya Russia hiki kilikuwa kiasi kikubwa sana cha fedha, hasa kwa kazi ya ulinzi binafsi. Kilikuwa ni zaidi ya mshahara wa mwanajeshi wa kawaida kwenye jeshi la Russia. Kwa hivyo watu wengi sana walivutiwa. Wanajeshi wengi wastaafu na hata wanajeshi wengine ambao hawakuwa kazini kwa sababu tofauti tofauti kama vile kuachishwa kazi, kuacha wenyewe au mikataba kuisha. Wote nao walivutiwa na fursa hii ambayo waliiona kuwa ni adhimu sana. Zaidi ya watu 500 ambao wengi walikuwa wanatokea nchini Russia walituma maombi ya kujiunga na kampuni hii. Na katika maombi hayo zaidi ya 500 watu wapatao 267 walikubaliwa maombi na kuajiriwa na kampuni ya Slavonic Corps ile ambayo nimeeleza ilisajiliwa jijini Hong Kong. Waajiriwa hawa wapya 267 walisafirishwa mpaka nchini Lebanon. Wakiwa hapo Lebanon wakaelezwa kwamba kampuni hii ina mafungamano na idara ya intelijensia za Russia, FSB na GRU. Na kwa hivyo waajiriwa hawa wanategemewa kwa wazalendo kana kwamba wanatumikia nchi. Hapo Lebanon wakasajiliwa na kisha kupatiwa muhtasari wa majukumu yao. Wakaelekeza kwamba wote watasafirishwa kwenda nchini Syria, ambako jukumu lao litakuwa ni kulinda visima vya mafuta dhidi ya waasi ambao walikuwa wakipigana kutaka kumpindua Rais Bashar al-Assad. Kwa lugha nyingine ilikuwa inamaanisha kwamba kampuni hii ya ulinzi ilikuwa ina mfungamano si tu na idara za ujasusi za Russia bali pia client wao walikuwa ni serikali ya Syria. Hii iliwapa morali wanajeshi hawa kuona kwamba wako mahala pazuri haswa. Kwa hivyo jamaa hawa wakaingizwa nchini Damascus, Syria. Walipoingia Syria, waligawanywa katika vikosi vitatu, ambapo kila kikosi kimoja kilipangiwa majukumu katika ukanda mahususi wa vitalu vya visima vya mafuta. Baadhi walibakia Damascus, wengine wakapelekwa mji wa Deir ez-Zor na wengine mji wa Homs. Lakini wakiwa hapo nchini Syria wakitekeleza hayo majukumu, kuna vitu kadhaa vikaanza kujitokeza ambavyo havikuwa sawasawa na havikuwa vinaingia akilini, na kuwafanya waanze kuwa na wasiwasi na mwajiri wao. Kitu cha kwanza ambacho hakikuwa sawasawa ilikuwa ni aina ya silaha ambazo walikabidhiwa. Wapiganaji hawa walipewa silaha za kizamani tofauti na matarajio. Lakini pia kipindi wanaingia Syria waliambiwa kwamba kwa ajili ya usafiri na kufanya doria maeneo ambayo watakuwa wanayalinda, watakabidhiwa magari ya kijeshi aina GAZ Vodnik pamoja na vifaru aina T-72, lakini ajabu ni kwamba walikabidhiwa magari ya kawaida ya kiraia ambayo yameboreshwa kwa kuwekewa metal plates kwa ajili ya kuzuia risasi za kaliba ndogo badala ya kupewa gari rasmi za kijeshi ambazo ni high mobility multipurpose vehicles. Lakini hata mazingira yao ya kuishi yalikuwa magumu sana, na mishahara yao ikapunguzwa na kuwa kiduchu tofauti na dola 5,000 kwa mwezi ambazo walikuwa wameahidiwa. Vitu vyote hivi vilikuwa havirandani na hadhi ya kuamini kwamba kampuni hii ya Slavonic Corps walikuwa wanafanya kazi kwa mafungamano na idara za ujasusi za Russia na wanalipwa na serikali ya Syria. Ndipo katika kudodosa dodosa wanajeshi hawa wa kulipwa wakagundua kwamba kampuni hii iliyowaajiri Slavonic Corps hawakuwa na mafungamano yoyote na FSB ya Russia wala serikali ya Syria. Badala yake kampuni hii ilikuwa ni tawi la kampuni mama la Moran Security Group, ambayo ilikuwa ni kampuni binafsi ya ulinzi ambayo walipata tenda toka makampuni binafsi ya mafuta ndani ya Syria. Yaani sio serikali, kwa ajili ya kulinda maeneo yao waliofanya uwekezaji wa kuchimba mafuta ndani ya Syria. Swala hili liliwakasirisha sana wapiganaji hawa, ambao wengi wao wamesafiri toka nchini Russia. Na jambo ambalo lilikuwa limewakasirisha zaidi ilikuwa ni hatari ambayo ilikuwa mbele yao, kwamba nchi ya Russia hawaruhusu kuanzisha kampuni binafsi za kijeshi, yani PMC, Private Military Companies, na pia hawaruhusu raia wake kujiunga na PMC. Wao walijiunga na Slavonic Corps baada ya kuaminishwa kwamba kampuni hiyo Walikuwa na mafungamano na idara za FSB na GRU za Russia. Kwa hivyo kama vyombo vya usalama vya Russia wakibaini kuhusu hiki ambacho walikuwa nakifanya hapo nchini Syria, maana yake ni kwamba walikuwa kwenye hatari ya kwenda kuozea jela pindi wakirejea nchini Russia au kifo kabisa. Na wasiwasi wao huu ulikuwa na mashiko. Japokuwa kipindi wanaingia nchini Syria walieleza kwamba watakuwa wanafanya shughuli za ulinzi tu katika visima vya mafuta. Lakini baadaye walijikuta walikuwa wanapelekwa kupigana mstari wa mbele dhidi ya waasi. Kitendo hiki cha wao kupigana mstari wa mbele kilifanya usiri wa uwepo wao ndani ya Syria usiwepo tena. Kwa hiyo wiki kadhaa mbeleni FSB ya Russia waligundua kuhusu uwepo wa kiwango kikubwa cha raia wake wenye mafunzo ya kijeshi walioingia nchini Syria kinyemela, na walikuwa wakipigana kwenye front lines dhidi ya waasi. Baadaye FSB wakafanikiwa kupata intelijensia kamili kwamba raia wao hawa walikuwa wameingizwa Syria na kampuni ya Slavonic Corps. Nimeeleza hapo awali kwamba pale Russia ni kinyume cha sheria kuanzisha kampuni binafsi ya kijeshi PMC au kujiunga na PMC. Kwa hivyo baada ya vyombo vya usalama vya Russia kubaini swala hili, wakatoa ujumbe kwa raia wao wote walioko ndani ya Syria wakiwa chini ya Slavonic Corps, kuwataka waondoke mara moja kwa hiari yao. Na kama wataondoka kwa hiari yao, pengine labda watapata msamaha tofauti na wakikaidi amri hiyo na kupelekea baadaye waje kurejeshwa Russia kwa lazima. Na si tu kwamba ati vyombo vya ulinzi vya Russia walikuwa wanataka watu hao warudi Russia kwa sababu ya kuzingatia sheria, hapana. Kulikuwa na lengo kubwa zaidi. Kumbuka katika vita vya Syria, nchi ya Russia walikuwa na muunga mkono Rais Bashar al-Assad, wakati nchi za magharibi walikuwa wanawaunga mkono waasi. Sasa kutokana na wale waajiriwa wa Slavonic Corps kutokuwa na silaha za kisasa za kivita, morali kuwa ndogo na mazingira mabovu ya wao kupigana vita, matokeo yake ni kwamba walikuwa na uwawa sana na waasi. Na Marekani alikuwa anatumia mwanya huo kufanya propaganda kusema kwamba Russia alikuwa ameingiza majeshi kinyemela nchini Syria. Lakini waasi kwa msaada wa Marekani walikuwa wanawachakaza wanajeshi hao wa Russia vibaya sana. Kwa hiyo kitu hiki kilikuwa ni kibaya sana kwa image ya taifa la Russia. Na ndiyo maana walitoa hiyo amri kwa hao wapiganaji chini ya Slavonic Corps kurejea Russia kwa hiari yao au la, wakione kilichomtoa kanga manyoya. Kwa hivyo baada ya muda wa kama miezi mitatu ya wapiganaji wale tangu kuwasili nchini Syria, wengi wao wakaanza kurejea nchini Russia. Wapiganaji hawa wote ambao walikuwa wanarejea nchini Russia walikuwa wakikamatwa na maafisa wa FSB na kisha kushikiliwa kwenye jela za siri zilizoko kwenye kituo cha kijeshi kinachoitwa Molkino, ambacho kipo kwenye kijiji cha Molkin, maeneo ya kusini mwa Russia. Kituo hiki cha kijeshi huwa kinafichwa sana na Russia kwa sababu maalum. Tutaitazama hapo baadaye. Kiasi kwamba ukitazama kwenye nyaraka za Wizara ya Ulinzi ya Russia, kituo hiki kinafichwa kwa kuainishwa kama kambi mapumziko ya watoto, yani Children Vacation Camp. Sasa katika hawa wapiganaji ambao walikamatwa walipokuwa wanarejea kutoka nchini Syria, yuko mmoja ambaye ndiye nataka hasa tumtazame kwa namna ya kipekee kabisa. Mwanajeshi huyo wa kulipwa jina lake anaitwa Luteni Kanali Dmitry Utkin. Huyu mpiganaji kabla ya kwenda kule nchini Syria alikuwa ni komando wa weledi wa juu kabisa katika idara ya jeshi la Russia inayoitwa GRU, ambayo inahusika mahususi kufanya operesheni za kijasusi nje ya Russia. Luteni Kanali Utkin siku kadhaa tu baada ya kukamatwa kitokea Syria na kushikiliwa kwenye hiyo kambi ya siri, alitoa ombi la ajabu kabisa kwa maafisa wa jeshi ambao walikuwa wanawalinda. Utkin alijieleza kwamba alikuwa na swala classified ambalo kuna mtu maalum alikuwa anahitaji kikao naye ili kumweleza. Ajabu ni kwamba mtu ambaye alikuwa anataka afanye naye kikao kuhusu swala hilo hakuwa kamanda wa jeshi au kiongozi fulani wa serikali. Luteni Kanali Utkin alikuwa anahitaji kuonana na mfanyabiashara ambaye kwenye ulimwengu wa masuala ya ulinzi na usalama amepachikwa jina la mpishi wa Putin, yani Yevgeny Prigozhin. Kikao hicho ambacho alikiomba mwezi Agosti mwaka 2013 kilikuja kuzaa operation za hatari dunia nzima.
Nyingine zimefanyika mpaka hapa kwetu mpakani na Msumbiji, zikitekelezwa na watu wasio na nchi, wasio na mipaka na hawana majina, bali wanatambulika kwa namba. Kikundi hatari cha Little Green Men kilicho chini ya amri ya Vladimir Putin, nitakuja kueleza zaidi. Baada ya siku kadhaa, kikao kati ya Komando Utkin na yule bilionea mpishi wa Putin, Yevgeny, kikafanikiwa. Utkin akakutanishwa na Prigozhin. Kupitia kikao hichi Utkin akamweleza Yevgeny Prigozhin kwamba kuna fursa adhimu sana ameiona huko Syria ambako yeye pamoja na wenzake walipelekwa na ile kampuni ya Slavonic Corps. Akamweleza jukumu ambalo walikuwa wanalifanya huko Syria, kama ambavyo nilieleza hapo awali, ambapo Slavonic Corps waliingia mkataba na baadhi ya makampuni ya mafuta nchini Syria kwa ajili ya kuwalindia visima vyao. Na ndipo Slavonic Corps ikawachukua watu na kuwapeleka Syria kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Lakini kama ambavyo tuliona, swala hilo liliishia pabaya kwa Russia kuamuru raia wake wote warejee nchini kwao, na kisha kuwachukua hao wote ambao walikwenda Syria na kuwaweka kizuizini. Kwa hiyo Utkin akamweleza Prigozhin wanaweza kutumia ombwe hilo la kiusalama nchini Syria kwa kutoa ulinzi kwenye visima vya mafuta kwa kupewa asilimia ya umiliki kwenye visima hivyo. Akamweleza kwamba yeye ana uwezo kuratibu upatikanaji wa wanajeshi kwa ajili ya jukumu hilo, na anamuhitaji chefu amsaidie kwenye upande wa kifedha na kupata baraka za Rais Putin. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ile mara ya kwanza wale wanajeshi ambao waliingizwa nchini Syria na Slavonic Corps, swala lile lilikuwa limefanyika kienyeji. Na kwa hivyo japokuwa ni kinyume na sheria za taifa la Russia kampuni kuwa na jeshi binafsi, lakini ndani ya Russia swala lolote linawezekana kama tu likiwa na baraka ya Putin. Kwa hivyo Utkin alikuwa anamueleza kwamba wanaweza wao kuunda jeshi lao binafsi, yani PMC, na wakatumia nguvu ya nchi ya Russia kuhakikisha kwamba wanapewa asilimia za umiliki kwenye visima hivyo. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Prigozhin kama atalipenda wazo hilo, atumie ushawishi wake kulifanikisha. Nimweleze kidogo huyu jamaa tunayemuita mpishi wa Putin au Prigozhin. Na kwa nini Komando Utkin aliamini kwamba huyu jamaa alikuwa na ushawishi wa kuweza kufanikisha hilo wazo ambalo alikuwa amelitoa. Huyu tunayemuita mpishi wa Putin majina yake kamili anaitwa Yevgeny Prigozhin. Huyu ni moja ya watu wenye nguvu sana pale Russia. Huyu pia ni mmiliki wa kundi la makampuni ya Concord Company Group, ambao wanamiliki migahawa ya kifahari, mahoteli na makasino nchini Russia na nchi nyingi za Ulaya Mashariki. Huyu jamaa kampuni yake ndio ambao wanasambaza chakula kwa jeshi la Russia. Ana mkataba wenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.4 kwa mwaka kwa ajili ya kusambaza chakula kwenye vikosi vya majeshi ya Russia. Pia shule nyingi za umma pale Russia huyu jamaa ndiye anatenda kulisha chakula. Lakini kubwa zaidi, matukio yote unayoyaona yanafanyika ikulu ya Russia. Matukio ya dhifa ya kitaifa, hafla, kukarimu wageni wa kimataifa. Matukio yote muhimu ya ikulu, kampuni ya huyu jamaa inayoitwa Concord Catering ndio ambayo imeaminiwa na Putin kutoa huduma ya chakula. Na kitendo hicho cha kumiliki kampuni pekee ambayo inaaminiwa na Putin kulisha chakula kwenye matukio ya ikulu ndio chanzo cha kupachikwa jina la mpishi wa Putin. Huyu jamaa ni moja ya watu walio karibu sana na Putin na anaoamini sana. Sasa basi, baada ya kile kikao na Komando Utkin, huyu Yevgeny Prigozhin akalipenda wazo lake na akalichukua moja kwa moja na kulipeleka kwa bwana mkubwa Putin. Putin baada ya kujadiliana kwa kina na Yevgeny, akatoa ruhusa ya mchakato huo ufanyike, lakini kwa masharti maalum. Kwamba Yevgeny kwa kushirikiana na Komando Utkin wafanye mchakato wa kuunda hicho kikosi cha wanajeshi kwa ajili ya shughuli hiyo maalum. Lakini kikosi hicho hakitoruhusiwa kufanya operation yoyote pasipo ruhusa ya Putin mwenyewe.
Kwa hivyo baada ya kupata green light toka kwa Putin, moja kwa moja Yevgeny akashughulikia utaratibu wa Komando Utkin kuachiwa toka kizuizini kwa ajili ya kurejea uraiani kufanya kazi maalum. Kwa hiyo Utkin akaachiwa na moja kwa moja akapewa jukumu la kuunda hicho kikosi maalum cha makomando, ambacho hakitakuwa sehemu ya jeshi la Russia wala idara yoyote ya kiusalama ya taifa la Russia. Unaweza kujiuliza kwa nini Putin aone umuhimu wa kuwa na kikosi cha namna hii ili hali ana moja ya jeshi bora zaidi duniani. Subiri kidogo tu na tutapata jawabu la swali hili. Kwa hivyo Komando Utkin akaachiliwa toka kizuizini na kuanza kazi maalum ya kuunda kikosi cha kikomando ambacho kitakuwa tofauti kabisa na vikosi vingine vyote tunavyovijua. Na jukumu la kuwezesha kifedha mkakati huu alipewa Yevgeny. Kwa hivyo Utkin alikuwa anatumia uzoefu wake wa kijeshi kukusanya watu wenye weledi. Na Yevgeny Prigozhin akawa anawezesha mchakato mzima uundwaje kikosi hiki. Utakumbuka nilieleza kwamba nchi ya Russia hairuhusu uanzishwaji wa vikosi binafsi vya kijeshi PMC. Na ni marufuku kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo Utkin akasafiri mpaka nchini Argentina, ambako wana sheria na taratibu za kuruhusu mtu kuanzisha PMC. Kwa hivyo hapo Argentina, Komando Utkin akasajili PMC kwa jina la Wagner Group. Inaaminika kwamba Komando Utkin alisajili hii PMC kwa kutumia hili neno Wagner. Kutokana na Utkin kipindi cha enzi anatumikia jeshi la Russia, alikuwa anatumia hii call sign ya Wagner. Na inaaminika alichagua hii call sign ya Wagner kutokana na mapenzi yake ya dhati ya mtayarishaji wa muziki wa Kijerumani wa miaka ya zamani, aliyependwa sana na Adolf Hitler akiitwa Richard Wagner. Basi bwana, baada ya hii Wagner Group kusajiliwa, moja kwa moja wakaanza mchakato wa kupata wanajeshi. Na katika mchakato huu walikuwa wanachukua wanajeshi toka vikosi vya Special Forces za Russia pamoja na nchi rafiki za Russia. Aina hii ya kuwapata wanajeshi ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ya kipekee kabisa. Utkin alikuwa anachukua vijana toka Special Forces, kisha wanapelekwa kwenye ile kambi ya siri ya Molkino. Kambi hii ambayo awali kama tulivyoiona ilikuwa inatumika kushikilia wanajeshi ambao walirejeshwa kutoka Syria. Sasa ilikuwa imebadilishwa na kufanywa kuwa kambi ya siri ya mafunzo kwa ajili ya hiki kikosi kipya ambacho kilikuwa kinaundwa chini ya usimamizi wa Kamaradi Utkin. Kuna usiri mwingi sana kuhusu mwenendo wa Wagner Group tangu siku za awali za kuanzishwa kwake. Lakini tunafahamu kwamba wanajeshi wote ambao walikuwa wamepatikana na kuwasili katika kambi ya Molkino, kwanza kabisa walikuwa wanatakiwa kusaini mkataba wa usiri, yani confidential agreement, kwa miaka 10. Pia wanajeshi wote ambao walikuwa wanawasili kwenye kambi hii, siku ya kwanza tu wanapowasili, walikuwa wanakabidhi vifaa vyao vyote vya kielektroniki kama vile simu, laptop, iPads na kadhalika. Na taarifa zinasema kwamba kila baada ya miezi mitatu walikuwa wanapatiwa simu mara moja kuwasiliana na mtu muhimu au familia kwa ajili ya hali. Lakini walikuwa hawaruhusiwi kueleza mahali walipo au wanachokifanya. Pia walikuwa hawaruhusiwi kupiga picha au kuchapisha maudhui ya aina yoyote ile mitandaoni. Lakini pia hawa wanajeshi wapya walikuwa wakiwasili tu wanakabidhi hati zao za kusafiri na vitambulisho vingine vyote, na badala yake wanapewa tags ambazo ni kama cheni wanavaa shingoni zikiwa na serial number. Kwa maana hiyo hawa wanajeshi walikuwa wakijiunga tu na kikosi hiki na kusaini mkataba wa usiri wa miaka 10. Kwa muda wote huo wa miaka 10 ambao watakuwa chini ya mkataba na Wagner Group, wanakuwa kama wanaishi kuzimu. Hivi ndivyo ambavyo kikosi hiki hatari kiliundwa. Lakini uajabu mkubwa zaidi wa kikosi hiki si namna ambavyo kiliundwa, bali upekee na uajabu wake uko kwenye majukumu ya kikosi hiki na namna ambavyo wanatekeleza majukumu hayo. Kwa miaka mingi sana uwepo wa kikosi hiki ulikuwa ni wa siri kubwa.
Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tuliwashuhudia hadharani mwaka 2014. Pindi Russia ilipoivamia kijeshi Ukraine na kujitwalia jimbo la Crimea. Kama wakumbuka kwenye makala ya Cargo 200, nilieleza kuhusu taarifa ambazo zilienea kuhusu kuonekana mpakani mwa Russia na Ukraine juu ya uwepo wa vikosi vya Special Forces wenye gwanda zisizo na insignia ya nchi yoyote ile duniani. Sasa watu wale ambao walionekana pale msituni walikuwa ni sehemu ya kikosi hiki. Na kutokana na kipindi kile kila mtu kutokujua walikuwa ni akina nani, ndipo wakabatizwa jina la Little Green Men kutokana na rangi za gwanda zao ambazo walikuwa wamevaa. Sasa hapo tutarejea baadaye kidogo, kwa sababu wengi hawafahamu kwamba lile jukumu ambalo walikuwa wamelifanya nchini Ukraine mwaka 2014 lilikuwa ni jukumu la dharura tu. Lakini yapo majukumu yao rasmi kabisa ambayo yaliyopelekea mpaka kuundwa kwake. Hayo ndiyo nataka tuanze kuyachimba kwa undani haswa. Hapa nitaeleza moja kwa moja kujadili operation ambazo zimekuwa zinafanywa na kikundi hiki cha siri cha Wagner chini ya amri ya Rais Vladimir Putin. Na nitaeleza kwa undani kweli kweli, kwa hiyo jishikize kwenye kiti. Sasa ili kuelewa vyema Wagner Group na namna gani wanafanya kazi, twende moja kwa moja kuzimulika operation muhimu ambazo wamezitekeleza kwa usiri mkubwa. Na dunia ndiyo tumefumbuka macho sasa. Namna hii, huyu kiongozi dikteta wa nchi ya Sudan aliyetolewa madarakani Rais Omar al-Bashir, kipindi anaingia madarakani mwaka 1989. Alichukua nchi kwa kufanya mapinduzi ya kijeshi kipindi hicho akiwa ni brigadier jenerali katika jeshi la Sudan. Alimpindua kiongozi aliyekuwa madarakani ambaye alikuwa anaitwa Sadiq al-Mahdi. Huyu kiongozi Sadiq al-Mahdi ambaye alipinduliwa mwaka huu 1989. Pale Sudani hakuwa tu ni kiongozi wa serikali bali pia alikuwa ni kiongozi wa kidini mwenye nguvu sana. Huyu alikuwa ni imamu mkuu wa dhehebu la dini ya Kiislamu la Ansa. Usichanganye na Ansa hii tunaifahamu, hii Ansa ya Sudan wanafanana zaidi na Darawish ambao wanafata mapokeo ya aina ya Uislamu wa Kisufi. Na mwanzilishi wa hili dhehebu ni babu yake Sadiki ambaye aliishi miaka 1844 mpaka mwaka 1885. Anaitwa Muhammad Ahmad. Hili dhehebu imani yao inafanana sana na Waislamu wa Ahmadiyya, kama ambavyo waumini wa Ahmadiyya wanaamini kwamba mwanzilishi wa dhehebu lao Mirza Ghulam Ahmad alikuwa ni Al-Mahdi, yani Masihi au nabii ambaye atatokea siku za mwisho na kutawala kuondoa uovu duniani kabla ya kurejea kwa mara ya pili kwa Nabii Isa, yani Yesu. Ndivyo hivyo hivyo pia waumini wa Ansa ya Sudan wanaamini mwanzilishi wa dhehebu lao Muhammad Ahmad alikuwa ni Al-Mahdi. Tofauti kubwa ya Ghulam na Ahmad, japokuwa wote walijiita Masihi yani manabii, lakini Ghulam alihubiri zaidi mfumo wa kuwaongoza Waislamu kuitawala dunia wakimsubiri Nabii Isa kwa kutumia mafundisho na mahubiri, wakati Ahmad wa Sudan yeye aliamini katika njia ya kupigana vita kueneza dini. Kimsingi hii Sudani unayoiona leo ilivyo na mipaka yake kwa kiasi kikubwa imechangiwa na vuguvugu la Muhammad Ahmad. Kipindi amejitangaza kuwa Masihi, alianzisha vuguvugu kubwa la kuibadili Sudani kuwa dola ya Kiislamu. Na akafanikiwa enzi hizo kuiondoa Sudani chini ya utawala wa Misri, ambao walikuwa chini ya falme ya Ottoman, na baadaye kuongoza vita dhidi ya Uingereza. Na akatengeneza dola imara eneo lote la Sudani na Afrika ya Kati. Haya madhehebu ya Ahmadiyya na Ansa ni aina madhehebu ambayo Waislamu wengi wanayapa upinzani mkubwa duniani kote kwa kutokubali aina yao ya Uislamu ambao wamekuwa wakiufuata. Lakini kwenye eneo la Sudan, Ethiopia, Chad, Afrika ya Kati mpaka baadhi ya maeneo ya Misri, hili dhehebu la Ansa lina mamilioni ya wafuasi na ni dhehebu lenye nguvu kubwa sana sana.
Sasa utajiuliza kwa nini naongelea mambo haya ya dini. Naweka msingi wa operation muhimu ambayo ilifanywa na Wagner Group ndani ya Sudan. Nataka tuelewane vyema ninachotaka kukijadili. Nimesema kwamba dikteta Omar al-Bashir alipoingia madarakani alitumia jeshi kumpindua huyo Sadiq al-Mahdi, waziri mkuu wa Sudan wa kipindi hicho, ambaye pia alikuwa ndiye imamu mkuu wa hilo dhehebu analojiita Ansa pale Sudan. Na pia huyu waziri mkuu Sadiq alipinduliwa, alikuwa ni mjukuu wa Muhammad Ahmad, ambaye ndiye mwanzilishi wa Ansa ya Sudan yenye mamilioni ya waumini Sudani na nchi za jirani. Jambo ambalo pengine watu wengi hawalifahamu ni kwamba mastermind ya yale mapinduzi mwaka 1989 hakuwa Omar al-Bashir. Mastermind wa yale mapinduzi yaliyomuingiza madarakani Omar al-Bashir alikuwa ni mtu anaitwa Hassan al-Turabi. Huyu jamaa alikuwa msomi wa sheria na aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa Sudan mwaka 1978 mpaka mwaka 1982. Lakini alikuwa anaheshimika zaidi nchini Sudan kama moja ya viongozi wakuu wa Waislamu wa madhehebu ya Kisuni. Kwa lugha nyingine ni kwamba kipindi cha miaka 70 na 80 pale Sudan kulikuwa na miamba miwili. Upande huu kulikuwa na Sadiq al-Mahdi ambaye alikuwa kiongozi wa madhehebu ya Ansa. Na upande mwingine kulikuwa na huyu Hassan al-Turabi ambaye alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa sana sana kwa watu wa madhehebu ya Kisuni. Wote wawili walikuwa na nguvu kubwa na wote wawili walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye jamii. Jambo la kufurahisha zaidi ya wajamaa wawili licha ya uhasama wao, lakini walikuwa ni mashemeji. Sadiq alikuwa amemuoa dada yake Hassan. Sadiq alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka 1986 na akashinda na kuapishwa kwa waziri mkuu, kitendo ambacho kilimfanya mpinzani wake Hassan al-Turabi kutafuta namna ya kuweza kumdhibiti. Huyu Sadiki alikuwa ni muumini mkubwa wa demokrasia na maridhiano. Kwa hivyo alivyochukua tu nchi, akaanza mchakato wa kusaini mikataba ya maridhiano na waasi wa maeneo ya kusini mwa nchi, yaani eneo la Sudan ya kusini ya sasa. Kitendo ambacho kiliwaudhi majenerali wengi ndani ya jeshi la Sudan. Ndipo huyo Shehe Hassan al-Turabi akatumia mwanya huu kumchukua Omar al-Bashir ambaye enzi hizo alikuwa ni brigadier jenerali, na kisha kumpindua Rais Sadiki bila kumwaga damu na kuchukua nchi. Na kwenye miaka ya mwanzo baada ya hayo mapinduzi, japokuwa Omar al-Bashir ndiye alikuwa ametangazwa kama kiongozi mpya wa nchi, lakini watu wote walikuwa nafahamu kwamba anayeongoza nchi kwa uhalisia alikuwa ni Hassan al-Turabi. Sasa baada ya Sadiki kupinduliwa, akakimbilia nchini Misri na baadaye kwenda kuishi falme za Kiarabu. Huku nyuma Omar al-Bashir akajilimbikizia madaraka yote. Kabla na baadaye baada kurejesha utawala kiraia, ambapo Bashir alijitangaza kuwa rais na Hassan al-Turabi kuwa spika wa bunge. Lakini bado kiuhalisia Hassan alikuwa ndiye de facto leader wa Sudan. Urafiki wa Hassan na Bashir ulikuja kuingia doa baada ya Hassan kuanza hatua kadhaa ambazo zilitafsiriwa kama jaribio la kutaka kujilimbikizia madaraka akiwa kama spika wa bunge, na kisha kumdhoofisha Bashir ambaye alikuwa ndiye rais wa nchi. Hassan akiwa kama spika wa bunge alisimamia uwasilishwaji wa muswada ambao ulikuwa unalenga kumpunguzia madaraka Rais Bashir na kulipa bunge, yani yeye Hassan nguvu zaidi. Omar al-Bashir aliona hii kama jaribio la Hassan kujilimbikizia zaidi ili pengine aje kumuondoa madarakani. Kwa hiyo Bashir akalivunja bunge na kumtimua Hassan kama moja ya watu muhimu kwenye utawala wake. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa Bashir alikuwa na maadui wawili wenye nguvu. Wa kwanza yule Sadiki ambaye alimpindua, ambaye pia alikuwa imamu mkuu wa Ansa nchini Sudan, na wa pili ni huyu swaiba wake Hassan al-Turabi ambaye alimfukuza kwenye serikali yake. Wajua haya mataifa ya eneo la pembe ya Afrika kama vile Somalia, Djibouti, Ethiopia, Sudani na Eritrea, aina yao ya siasa ni tofauti sana na sisi wengine. Siasa zao zimeegemea zaidi kwenye ukabila, koo, ukanda na dini. Kwenye hizi nchi watu wana mahaba zaidi na koo zao, dini zao na ukanda wao kuzidi mahaba ya nchi. Kwa hiyo wale maadui wawili wapya wa Bashir ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye koo zao, makabila na dini zao ulikuwa ni mwiba mkali kwa utawala wa Rais Omar al-Bashir. Kwa mfano, Sadiki baada kupinduliwa, alipewa wanachama wa jukwaa lenye nguvu linalojulikana kama Club of Madrid, ambalo ni umoja wa marais wastaafu wenye ushawishi kutoka nchi mbalimbali duniani. Ambapo huu umoja wao unajieleza kuwa na lengo la kuchochea demokrasia duniani na mabadiliko. Hili ni moja ya forums yenye nguvu kubwa zaidi ya ushawishi wa diplomasia ya dunia. Sadiki akatumia mno ushawishi wake ndani ya jukwaa la Club of Madrid kwa sehemu kubwa kummaliza Bashir kidiplomasia ya kimataifa, kwa kumchonganisha na nchi za magharibi, na wakati huo huo huku nyumbani Sudan, Hassan al-Turabi akatumia ushawishi wake wa ndani ya Sudan kumdhoofisha hasa kwenye maeneo ya kaskazini mwa Sudan. Sasa unaweza kudhani kwamba Omar al-Bashir kutokana na kuongoza kwake nchi kidikteta labda ni mtu fulani mahiri na mwenye kuogopeka hivi. Si hivyo kabisa. Kuna sababu fulani iliyokuwa inampa kiburi Bashir kutawala kidikteta. Baada ya matishio toka ndani ya nchi yake Hassan al-Turabi na toka nchi za magharibi kuwa mkubwa dhidi yake, Bashir ilibidi atafute namna mbadala ya kujizatiti ili aendelee kubaki madarakani. Pale Sudani mwanzoni mwa miaka 2000 kulibuka mapigano ambayo yamebatizwa jina la Land Cruiser War. Katika vita hii ya wenyewe kwa wenyewe, watu ya jamii za asili ya Kiarabu walikuwa wanapambana dhidi ya jamii za watu wasio na asili ya Kiarabu wakigombea maeneo ya ardhi, hasa kwa ajili ya malisho ya mifugo, kilimo na makazi. Kimsingi mapigano haya yangali yanaendelea mpaka sasa pale Sudan, japo si kwa ukali ule wa miaka ya mwanzoni mwa 2000. Sasa kupitia mapigano haya ndipo kikaibuka kikundi katili na chenye nguvu kubwa mno cha Janjaweed. Hawa Janjaweed toka kipindi hicho walikuwa wanaongozwa na kamanda wao anayeitwa Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Hawa Janjaweed walikuwa na nguvu kubwa kweli kweli kiasi kwamba walikuwa wameweka kwenye himaya yao eneo lote la magharibi ya Sudan mpaka kufikia mpakani na Chad. Sasa kutokana na Rais Omar al-Bashir kuwa na maadui wakubwa wawili ambao walikuwa na mchachafya ndani ya nchi na kimataifa, Bashir akafanya makubaliano na Jenerali Dagalo na kuwachukua wapiganaji wake na kuunda Special Force inayoitwa RSF, yani Rapid Support Force. Hii Special Force ilikuwa tofauti kidogo. Japokuwa RSF kilikuwa na bado kingali ni kikosi cha kijeshi, lakini chenyewe hakiko chini ya jeshi la Sudan. Jenerali Dagalo kipindi wanakubaliana na Bashir ili Janjaweed wamuunge mkono Bashir na kuunda RSF, alikataa kuwaingiza wapiganaji wake chini ya jeshi la Sudan. Alikuwa anataka uhuru zaidi kwamba hata kama watakuwa sehemu ya serikali, lakini wawe na uhuru wa kuamua mambo yao kama walivyozoea. Kwa hivyo kikosi hiki cha kijeshi cha RSF kikawekwa chini ya idara ya usalama wa taifa wa Sudan. Kipindi hicho inajulikana kama Al-Watan. Sasa baada ya RSF kuundwa kutoka Janjaweed, wakaendelea na kutafuta vijana wengi zaidi toka mitaani kiasi kwamba RSF ikageuka kuwa ndicho kikosi chenye nguvu zaidi ndani ya Sudan. Na kimsingi hii RSF ya Jenerali Dagalo ndio ambayo ilikuwa inamuweka madarakani Rais Omar al-Bashir. Hivi vikosi vya RSF na jenerali wao Mahiri Dagalo, wao ndio ambao walikuwa wanampa kiburi Omar al-Bashir kutawala namna alikuwa anaitawala Sudani kidikteta. Na hawa RSF wenyewe pia ndio walikuwa wana jukumu la kumlinda Rais Bashir. Mwishoni mwa mwaka 2013 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kukolea maeneo ya kusini mwa Sudan, Jenerali Dagalo alimshawishi Rais Bashir kwamba wafanye maboresho makubwa kwenye jeshi la nchi ili kuliweka kwenye utayari wa kuweza kukabiliana na matishio yaliyopo. Katika sehemu ya hayo maboresho ambayo yalifanyika, yalikuwa ni kuingiza wakufunzi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wao. Rais Bashir akakubaliana na Jenerali Dagalo na mwezi Novemba, watu wapatao 170 waliingia nchini Sudani wakitokea nchini Russia, ambao sasa hivi tunafahamu kwa hakika kwamba watu wale 170 ambao waliingizwa nchini Sudani kama wakufunzi walikuwa ni makomando wa Wagner Group, na shida ikaanzia hapo. Kimsingi kulikuwa na kazi mahususi sana ambayo Jenerali Dagalo alikuwa anataka makomando wa Wagner Group waifanye. Jukumu ambalo ulimwengu mzima ndio tunafahamu sasa baada ya miaka kadhaa kupita.
Watu wengi wanaamini kwamba kuondolewa madarakani kwa Rais Omar al-Bashir mwaka 2019 ilikuwa ni karata ya Awad ibn Auf, lakini mtu yeyote anayezijua siasa za Sudan atakwambia kwamba mastermind wa mapinduzi ya Sudan mwaka 2019 ni Jenerali Dagalo, na mbegu ilipandwa siku Wagner Group walipoingia Sudani. Na kile ambacho Wagner Group walikifanya Sudan inabakia moja ya operesheni yao mahiri zaidi kuwahi kutokea. Hii ilikuwa ni kwa namna gani? Anguko la Rais Omar al-Bashir, kiini chake hasa kilianzia siku ambapo makomando wa Wagner Group walipoingia nchini Sudan baada ya Rais Bashir kushauriwa na Jenerali Dagalo kwa malengo ya makomando hao kutoa mafunzo kwa maafisa wa jeshi la Sudan. Sasa, moja ya bidhaa muhimu sana kwa nchi ya Sudan ni dhahabu ambayo inachangia karibu 45% ya export za Sudan. Dhahabu ni kitu adhimu sana kwa uchumi wa Sudan. Wale komando 170 wa Wagner Group ambao waliingizwa nchini Sudan kwa maelekezo kwamba walikuwa wanakuja kuwa wakufunzi kwenye jeshi la Sudan. Lakini uhalisia walikuwa na jukumu tofauti kabisa. Kama tujuavyo, nchi nyingi zenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, waasi kwenye nchi hizo mara zote kati ya maeneo ambayo huwa ni lazima watayalenga ni maeneo yenye rasilimali zenye utajiri kama vile mafuta, madini, gesi asilia, ardhi ya malisho na kilimo na kadhalika. Pale Sudan kama ilivyo sehemu nyingine, waasi pia walikuwa wanapambana kwa kulenga maeneo ya migodi ya dhahabu kwa majaribio ya kutaka kuweka himaya yao. Na maeneo haya mengi yako upande wa magharibi na kusini mwa Sudan. Jenerali Dagalo akamshawishi tena Rais Bashir kwamba sehemu ya wale makomando 170 wa Wagner Group walioingia nchini Sudani kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wao watumike kwa ajili ya kulinda maeneo ya migodi kutokana na weledi walionao pamoja na silaha na vifaa vya kisasa. Rais Bashir akakubaliana na wazo hilo. Kwa hiyo makomando wengine zaidi ya 150 toka Wagner Group wakaingizwa nchini Sudan na kufanya jumla kuwa na makomando wapatao 320 wa Wagner Group ndani ya Sudan. Tunakumbuka nilisema kwamba licha ya kikundi hiki cha Wagner kuwa chini ya amri ya Rais Putin, lakini mfadhili wao wa kifedha ni Yevgeny Prigozhin na ambaye pia ni mmiliki wake. Huyu jamaa katika msururu wa makampuni yake anayoyamiliki, ana kampuni moja inaitwa M Investment ambayo imesajiliwa nchini Russia, ambapo pale Russia wanafanya biashara ya metals. Sasa mara tu baada ya serikali ya Sudani kufanya makubaliano na Wagner Group ili makomando wao kulinda maeneo ya kimkakati yenye machimbo ya madini, serikali ya Sudan wakaingia ubia na M Investment kuunda kampuni inayoitwa Meroe Gold. Hii kampuni ya Meroe Gold ndiyo ikapewa monopoli na serikali ya Sudan kuwa kampuni pekee ambayo inaruhusiwa kununua dhahabu katika eneo lote la magharibi na kusini mwa Sudan. Mbaya zaidi, Jenerali Dagalo na Rais Bashir wenyewe walipewa kiwango kikubwa cha hisa wao binafsi katika hii kampuni ya Meroe Gold. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Putin na mpishi wake walikuwa wanavuna dhahabu kwa kufuru nchini Sudan. Halafu wao wanawapa Sudan huduma ya ulinzi na kulifunza jeshi kupitia makomando wao wa Wagner. Kitendo hiki kiliwakwaza viongozi wenzao wengi sana ndani ya Sudan. Lakini mtu muhimu zaidi na mwenye nguvu kukumbukwa ambaye alikwazwa zaidi na swala hili alikuwa ni Chifu Musa Hilal. Unakumbuka nilisema kwamba huyu Jenerali Dagalo asili yake alikuwa ni kiongozi wa wapiganaji wa Janjaweed. Nikasema kwamba baadaye ndiyo akaingia makubaliano na Rais Bashir, akachukua sehemu ya wapiganaji wake wa Janjaweed na kuunda kikosi maalum cha RSF, yani Rapid Support Force, ambayo ikawekwa chini ya idara ya usalama wa taifa la Sudan. Na pia wakapewa jukumu la kumlinda Rais Bashir mwenyewe. Sasa Jenerali Dagalo alichukua sehemu tu ya wapiganaji wa Janjaweed kuunda RSF ambayo aliyokubaliana na Bashir.
Lakini si kwamba Janjaweed ilikufa, la hasha. Janjaweed bado wangalipo hata sasa. Sababu vita za jamii za Kiarabu dhidi ya jamii zisizo za Kiarabu kugombea ardhi za malisho na kilimo magharibi mwa Sudan na huko kusini bado zinaendelea mpaka sasa. Na hawa Janjaweed ni vikosi ambavyo kimsingi vimeundwa na koo za Kiarabu za magharibi mwa Sudani kama ambavyo nilieleza. Kwa hivyo kipindi Jenerali Dagalo amechukua sehemu ya wapiganaji na kisha kwenda kuingia makubaliano na serikali kuunda RSF huku nyuma. Aliwaacha wapiganaji wa Janjaweed waliosalia chini ya uongozi wa Chifu Musa Hilal. Huyu ambaye ndio nimemsemea hapa kwamba alikuwa ni mmoja ya watu ambao walichukizwa sana na mafungamano ya nchi yao na Wagner Group na kitendo cha Jenerali Dagalo na Rais Bashir kupewa kiwango kikubwa cha hisa kwenye kampuni ya Meroe Gold ambayo iliundwa kama ubia kati ya kampuni ya M Investment ya mpishi wa Putin na serikali ya Sudan. Sasa huyu jamaa Musa Hilal inabidi tumfahamu kidogo ni nani. Huyu jamaa ni chifu wa ukoo unaoitwa Jalul, ambao ni sehemu ya makabila ya Kiarabu ya Mahamid. Kwa sasa yeye ndiye kiongozi wa koo zote za makabila ya Kiarabu ya asili ya Mahamid, ambao ni sehemu ya aina ya Waarabu ambao chimbuko lao twaliita Abala, yani wafugaji na wachungaji wa ngamia kwa asili. Kwa hivyo Jenerali Dagalo alimwachia huyu jamaa mikoba ya kuongoza Janjaweed, wakati yeye ameingia serikalini kuunda RSF. Cheo hiki cha kuwa kiongozi wa Janjaweed kilimpa ushawishi mkubwa. Kwa mfano kama tujuavyo kwamba Sudan inashare maelfu ya kilomita ya mpaka wake upande wa magharibi na nchi ya Chad. Na eneo hili la magharibi hasa ndio ngome ya Janjaweed. Chad nayo ni nchi ambayo haina utulivu. Nao kwa miaka mingi majeshi ya serikali yanahangaika kupambana na vikundi vya wapiganaji wenye silaha. Kwa hivyo nchi ya Chad na Sudan zinategemeana sana katika masuala ya usalama. Kutegemeana kwa huko ni kukubwa kiasi kwamba aliyekuwa rais wa Chad Bwana Idriss Deby, mke wake wa pili ni mtoto wa huyu Musa Hilal. Naam, Rais Deby ambaye aliuawa mwaka juzi hapa kwa kupigwa risasi, mke wake wa pili anaitwa Amani Musa. Na ni mtoto wa huyu kiongozi wa Janjaweed ninayemweleza Chifu Musa Hilal. Na hatua hii ya Rais Idriss Deby kumuoa mtoto wa Musa Hilal kilitafsiriwa kama hatua ya kimkakati kwa Chad kujiimarisha kimahusiano hasa ya kiusalama na Sudan. Na hasa hasa kikundi cha Janjaweed ambao upande wa magharibi kwenye mpaka wa Chad na Sudan ni ngome ya uimara. Kwa hiyo nimetaka umfahamu kidogo huyu Musa Hilal ambaye aliachiwa mikoba na Jenerali Dagalo kuiongoza Janjaweed. Na ushawishi ambao aliupata mpaka kufikia hatua ya mtoto wake kuolewa na rais wa nchi jirani. Sasa huu ushawishi ambao Musa Hilal aliupata ukampanda kichwani kiasi kwamba ndiyo akaanza kumtunisha misuli Jenerali Dagalo, ambapo kama nilivyoeleza Rais Bashir na Dagalo walipopewa kiasi kikubwa cha hisa kwenye umiliki wa kampuni ya Meroe Gold, huyu Musa Hilal alikuwa ni mmoja ya watu wa pale Sudan ambao walionyesha waziwazi kukerwa na kitendo hicho. Na si tu kwamba alionyesha kukerwa na Bashir na Dagalo kupewa hisa, bali pia alikerwa na makubaliano hayo ya Meroe Gold kuwa kampuni pekee ambayo imepewa kibali cha kununua dhahabu kwenye eneo lote la magharibi na kusini mwa Sudan. Lakini tuwasema hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa. Baada ya Musa Hilal kuanza kuonesha upinzani huu, Jenerali Dagalo akamshughulikia. Hawa wapiganaji wa Janjaweed japokuwa sasa ilikuwa inaongozwa na Musa Hilal, lakini ni Dagalo ambaye ameifinyanga Janjaweed kuwa namna ilivyo na mpaka kuheshimika na serikali na nchi za jirani. Kwa hiyo wapiganaji wengi wa Janjaweed hasa makamanda wa ngazi za juu bado walikuwa na utii wa hali ya juu kwa Jenerali Dagalo. Kwa hivyo kwa kutumia vikosi vya RSF na makamanda wa Janjaweed, Jenerali Dagalo alimkamata Chifu Musa Hilal na kumfunga gerezani na kisha kumbambikia makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Huyu jamaa Musa Hilal amesota gerezani na ni mwaka juzi tu hapo ndipo aliachiwa.
Kitendo cha Jenerali Dagalo kufanikisha kumfunga gerezani mtu mzito kama Musa kilimuongezea hali ya kuogopwa mno pale Sudan na kuonekana kama mtu ambaye huwezi kuthubutu kumgusa. Na Jenerali Dagalo akatumia fursa hii kujiimarisha zaidi. Baada ya kumfunga Chifu Musa Hilali gerezani, Dagalo akamteua mdogo wake anaitwa Abdul Rahim Hamdani Dagalo kuwa kiongozi mpya wa Janjaweed. Kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba maeneo ya magharibi na kusini mwa Sudan ndio hasa yenye migodi ya dhahabu. Lakini maeneo haya pia ndiyo ngome ya Janjaweed. Kwa hivyo baada ya Dagalo kumsimika mdogo wake Abdul Rahim kuwa kiongozi mpya wa Janjaweed, akatumia huo mwanya kukamilisha hatua ya muhimu sana. Akaanzisha kampuni inaitwa Ali Junaid. Hii kampuni inaendeshwa na mdogo wake huyu huyu Abdul Rahim. Jenerali Dagalo akatumia nguvu zake na ushawishi wake pamoja na mdogo wake kwa sasa ndiye kiongozi wa Janjaweed. Akamilikisha asilimia kubwa ya migodi ya dhahabu maeneo ya magharibi na kusini mwa Sudan kwa hii kampuni ya Ali Junaid. Yaani mpaka leo nchini Sudan kwenye ukanda ambao ndio una dhahabu, karibia asilimia 90 ya migodi yote ya kuchimba dhahabu inamilikiwa na kampuni ya Ali Junaid. Kwa hivyo mtiririko unakuwaje? Dhahabu ambayo ndiyo moja ya bidhaa kuu ambayo nchi ya Sudani wana export, inachimbwa toka migodi inayomilikiwa na Ali Junaid. Mmiliki wa Ali Junaid ni Jenerali Dagalo. Kisha dhahabu hii inanunuliwa na kampuni ya Meroe Gold, ambapo Jenerali Dagalo ni moja wanahisa wakuu, kisha nauzwa nje ya Sudan. Kutokana na hii monopoli ya biashara ya dhahabu ambayo Jenerali Dagalo alikuwa amefanikiwa kuitengeneza, ilifanya utajiri wake ukue kwa haraka katika viwango visivyomithilika. Nje ya Sudani ukiuliza mtu akwambie matajiri wa Sudan, wengi wanamjua Mo Ibrahim. Na wachache wenye kufuatilia masuala ya pembe ya Afrika watakutajia matajiri kama akina Aboela au familia ya Elinefed, labda pia na familia ya Dawood Latif. Lakini kama ukifika Khartoum ukamuuliza mtu yeyote hata mtoto mdogo, akutajie orodha matajiri wa Sudani kwa sasa, kwenye hiyo orodha yake lazima jina la Jenerali Mohamed Hamdani Dagalo litakuwepo. Huyu jamaa huwezi kumuona kwenye orodha za matajiri wa Forbes na majarida mengine kwa sababu utajiri wake ameupata kwa utata namna hiyo. Lakini Jenerali Dagalo kwa sasa ameibuka kwa moja ya tajiri mkubwa zaidi pale nchini Sudan. Kwa hivyo Putin kupitia kwa mpishi wake Yevgen, Jenerali Dagalo na Rais Bashir wakawa wanagawana keki ya Sudani namna hiyo. Lakini mchoro wa Wagner Group bado ulikuwa mkubwa zaidi. Baada ya muda nongwa ikaanza kuingia. Twajua kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja. Kwa hivyo hii nguvu kubwa ambayo Jenerali Dagalo alikuwa amelimbikiza ikaanza kuleta mikwaruzano kati yake na Rais Bashir. Nilieleza kuhusu wale watu wawili, yule jamaa Sadiki Al-Mahdi ambaye alipinduliwa na Bashir pamoja na Hassan Aliturabi ambaye alikuwa ni rafiki yake aliyegeuka kwa adui na mwiba mkali kwa Bashir. Nilisema huyo Sadiki Al-Mahdi baada kupinduliwa alikimbilia nchi ya Falme za Kiarabu UAE, ambako amekuwa kiishi huko kwa miaka yote. Lakini mwaka 2016 akarejea nchini Sudan. Sitaki kuongelea sana tukio la mapinduzi ya Bashir. Lakini ni vyema kufahamu kwamba huyu Sadiki Al-Mahdi pamoja na Hassan Aliturabi ndio walikuwa nyuma ya pazia ya maandamano yasiyo na kikomo yaliyotokea Sudan mwaka 2019 ambayo yalianzia toka Disemba mwaka 2018 mpaka April mwaka 2019 Rais Bashir alipopinduliwa. Ukiwauliza watu wengi watakwambia kwamba viongozi wa yale mapinduzi yasiyo na ukomo walikuwa ni wale akina mama wakiongozwa na mwanamama Alaa Salah ambaye picha yake ilienea sana mitandaoni, akiwa amepanda juu ya gari akiwahutubia waandamanaji wenzake.
Hawa akina Allah Sala walikuwa front line tu. Lakini misuli nyuma ya pazia ambayo ndio walikuwa na sauti, nguvu na ushawishi wa kuambia watu waandamane walikuwa ni Sadiki Al-Mahdi na Hassan Al-Turabi. Mbaya zaidi, kipindi vuguvugu linaendelea pale Sudan. Ndipo pia muda huo uhusiano kati ya Rais Bashir na Jenerali Dagalo ulikuwa umezorota sana. Na kwa hivyo kulikuwa na kila dalili kwamba Jenerali Dagalo alikuwa akishirikiana kwa siri na Ali Turabi nyuma ya pazia katika kuratibu maandamano yasiyo na ukomo. Siku ambayo Rais Bashir alipinduliwa rasmi, ni Jenerali Dagalo ambaye kimsingi ndiye alimpindua. Sababu baada ya maandamano kushika kasi sana na nchi nzima kuzizima, ni yeye Jenerali Dagalo ambaye alichukua makomando wake wa vikosi vya RSF na kisha kwenda nyumbani kwa Rais Omar al-Bashir na kumkamata na kuifuta serikali yake. Na hii haikuwa kazi ngumu kwa sababu kama ambavyo nilieleza, RSF ndio walikuwa wanamlinda Rais Bashir. Kisha kama kawaida yake, akamsimika Ahmed Awadi Ibni Auf ambaye alikuwa makamu wa rais wa Bashir kuwa rais mpya. Lakini siku moja baadaye huyu Ibini Auf naye akaondolewa kwa kudaiwa kwamba ni mtu mtiifu kwa Bashir. Kwa hiyo akaondolewa na nafasi hiyo ya uongozi wa nchi. Dagalo akampa Luteni Jenerali Abdel Fattah Burhan kuwa kiongozi wa mpito. Mpaka hivi sasa pale Sudan bado hawana serikali. Na badala yake nchi inaendeshwa na baraza la kijeshi ambalo viongozi wake ni Abdel Fattah Burhan akiwa kama mwenyekiti na Jenerali Dagalo akiwa kama makamu mwenyekiti. Lakini wote tufahamu kwamba Jenerali Dagalo ndiye hasa kiongozi halisi wa Sudani kwa sasa, kwa sababu hakuna chochote kinachoweza fanyika bila idhini yake. Na mara tu baada ya mapinduzi ya Rais Bashir, huyu Jenerali Dagalo alipanua zaidi mkataba wake na Wagner Group kwa kuongeza idadi ya komando wa Wagner mpaka kufikia zaidi ya komando 3,000 ambao walikuwa ndani ya Sudan. Hawa makomando wa Wagner waliongezwa kwa kiwango kikubwa ili kujizatiti zaidi kiulinzi kwenye maeneo yenye migodi ya dhahabu na pia kulidhibiti jeshi la Sudan lisifanye uasi dhidi ya huu uongozi mpya wa kijeshi ulioundwa na Jenerali Dagalo. Mpaka sasa Umoja wa Mataifa wako kwenye uchunguzi dhidi ya vitendo vilivyofanywa na Wagner Group mara baada ya mapinduzi ya Rais Bashir. Kuna ushahidi kwamba baada ya Bashir kupinduliwa, zaidi ya viongozi wa kijeshi na raia 100 waliuawa na Wagner Group kwa kushirikiana na vikosi vya RSF. Mauaji haya yanaaminika zilikuwa ni juhudi za RSF na Wagner kulidhibiti jeshi lisifanye uasi dhidi ya uongozi mpya wa kijeshi wa nchi chini ya Dagalo na Abdel Fattah. Lakini pia zilikuwa ni juhudi za kudhibiti maandamano mapya ya kiraia yasiweze kushika kasi mitaani. Na si tu kwamba Dagalo waliingia makubaliano na Wagner ya kuongeza idadi ya makomando wao ndani ya Sudan, bali ushirikiano huu ulipelekea Dagalo na Putin kuingia makubaliano makubwa zaidi ambayo yalishtua ulimwengu. Mpaka sasa, yani mara baada ya mapinduzi ya Bashir, tayari Russia na Sudan, yani Putin na Dagalo wamekubaliana mambo kadhaa. Mei mwaka 2020, kama mwaka mmoja tu baada ya kupinduliwa kwa Bashir, Russia na Sudan walisaini mkataba wa kijeshi kuruhusu manuari za kivita za Russia kuweza kutia nanga kwenye bandari za Sudani pale inapohitajika. Mwezi Novemba mwaka 2020 wakasaini mkataba wa Russia kujenga kituo chao cha lojistiki kwa ajili ya vikosi vyao vya Navy. Sasa baada ya kazi nzuri ambayo Wagner Group waliifanya nchini Sudan, kuna marais wengi wa nchi za Kiafrika wakavutiwa na huduma yao. Na moja ya marais hao ni Faustin Archange Touadera wa Afrika ya Kati. Yule ambaye picha zake zinaonyesha ina perimeta ya ulinzi wake yote ni wazungu wa Wagner Group. Na kama ilivyo kawaida, Wagner Group walipokaribishwa nchini Afrika ya Kati, kazi yao haikuwa tu kumlinda rais, bali walikuwa na mpango mkubwa zaidi. Wajua kwa muda mrefu usalama wa taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati ulikuwa mikononi mwa nchi ya Ufaransa ambao walikuwa na vikosi vya wanajeshi zaidi ya 2500 ndani ya CAR. Lakini baada ya Faustin Archange kuchaguliwa kuwa rais na uhusiano baina ya Ufaransa na CAR kuzorota, Ufaransa wakaondoa vikosi vyao vyote ndani ya CAR. Kitendo cha vikosi vya Ufaransa kuondoka nchini CAR kuliacha ombwe kubwa la kiusalama, hasa ukizingatia kwamba nchi ya Afrika ya Kati ni nchi ambayo imekuwa kwenye machafuko kwa miaka mingi sana. Hii hasa ndiyo ilikuwa sababu kuu ya Rais Faustin Archange kutupa jicho apate msaada wa Wagner Group. Na tunafahamu kwamba mara ya kwanza kabisa mazungumzo yao yalipoanza, Rais Faustin Archange alisafirishwa kwa ndege binafsi ya Yevgen kutoka jijini Bangui, mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, mpaka jijini Moscow kwa ajili ya kikao na Yevgen. Na hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati ndipo kwa mara ya kwanza tukaona upande mwingine wa Wagner Group. Na kwa mara ya kwanza pia tukaona ushirika wa makomando toka nchini Rwanda ndani ya operation za Wagner Group. Kwa hivyo hatuwezi kusema kinagaubaga nini hasa walijadili kwenye mkutano huo. Lakini siku chache tu baada ya Rais Faustin kurejea kutoka Moscow, makomando wapatao 130 wa Wagner waliingia nchini Afrika ya Kati kwa maelezo yale yale kama awali walipoingia Sudani kwamba walikuwa wameenda kama wakufunzi kwa jeshi la nchi hiyo. Jambo moja ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba sehemu kubwa ya nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati iko chini ya himaya ya vikundi vya waasi. Yaani zaidi ya nusu eneo lote la nchi linashikiliwa na waasi. Ubaya tu ni kwamba si kikundi kimoja peke yake. Yaani kuna utitiri wa vikundi vya wapiganaji wakishikilia maeneo mbalimbali. Na ndiyo maana hawawezi kuunda serikali yao ikatambulika. Na vikundi hivi viko katika makundi mawili ya kujitambulisha kama umoja au mwamvuli fulani hivi. Kuna vikundi vipo vinajitambulisha kama Seleka. Hivi ni vikundi ambavyo vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wa imani ya Kiislamu. Halafu kuna vikundi ambavyo vyenyewe vinajitambulisha kama Anti-Baraka. Hivi ni vikundi ambavyo vyenyewe vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wenye imani za Kikristo. Vikundi hivi mara kadhaa huwa vinapigana vyenyewe kwa wenyewe na pia wakati huo huo vinapigana dhidi ya majeshi ya serikali. Kwa hiyo hii nchi ina hali tete sana ya kiusalama. Baada ya wiki kadhaa za makomando wa Wagner kuwepo ndani ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mara ghafla tukaanza kuona ina perimeta ya ulinzi wa urais yote ilibadilishwa na kukawa na makomando wa kizungu, ambao hawa ni maafisa wa Wagner. Maswali yalipoulizwa kwamba kwa nini Rais Faustin haliamini jeshi lake na badala yake anachukua makomando wa Kirusi kumlinda, majawabu yakaja kwamba utete wa hali ya kiusalama nchini humo ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba walihitaji makomando hao wenye weledi mkubwa na silaha za kisasa ili kuweza kujihami, kumlinda kiongozi wa nchi, lakini pia kudhibiti matishio ambayo yalikuwa yanaweza kutokea kutaka kumdhuru rais wa nchi. Lakini kama waifahamu vyema historia ya nchi ya Afrika ya Kati, utaelewa sababu kuu ya kwa nini Rais Faustin alikuwa haliamini jeshi lake. Nchi ya Afrika ya Kati, suala la mapinduzi ni kama utamaduni hivi. Viongozi wao wengi wameshika madaraka kwa kupindua serikali ambayo ilikuwa madarakani. Kwa zaidi ya miaka 50 pale Afrika ya Kati, watu wote walioshika madaraka ya nchi waliyashika kwa kufanya mapinduzi. Kwa mfano, Bokassa alimpindua Rais David Dacko mwaka 1966. Bokassa akatawala mpaka mwaka 1979, ambapo yule yule Dacko akaja na yeye kumpindua kwa msaada wa Wafaransa. Hii tutaijadili siku moja kwenye Operation Barracuda. Halafu Dacko naye akapinduliwa na Andri Kolingba mwaka 1981. Kolingba naye akaja kupinduliwa na Ange Felix Patassé mwaka 1993. Patassé naye akapinduliwa na François Bozize mwaka 2003. Huyu Rais Faustin Archange ndiyo mtu pekee kwa zaidi ya miaka 56 pale Afrika ya Kati Ameshika madaraka pasipo kufanya mapinduzi ya kijeshi, na badala yake yeye pekee ndiye alichukua nchi kwa kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Lakini kutokana na utamaduni wa nchi yao kwamba kila rais anatolewa madarakani kwa mapinduzi. Kwa hivyo huwezi kuliamini jeshi lako. Yaani wakati wewe umekunja nne ikulu unakunywa kahawa, majenerali wako wapo kambini wanapanga mchoro wa kukuondoa madarakani. Na imekuwa hivyo kwa zaidi ya miaka 56 sasa. Kwa hivyo Rais Faustin ili kujihami dhidi ya jeshi lake mwenyewe, pamoja na waasi ndipo akaingia kwenye hayo makubaliano na Wagner Group. Lakini kwa kuangalia pattern ya mwenendo wa Wagner Group, kulikuwa na wasiwasi kwamba makomando hao walikuwa na jambo la zaidi ambalo walikuwa nalifanya ndani ya Afrika ya Kati kuzidi kumlinda tu rais na kutoa mafunzo kwa vikosi vya jeshi. Wagner Group hawawezi kuingia mahala kwa jukumu hilo tu, malengo yao ni makubwa zaidi. Sasa Wagner walipoingia tu nchini Afrika ya Kati, makomando hawa wa Wagner waliweka kambi yao kwenye kasri la Berengo. Ili kasri la Berengo lilijengwa miaka ya 70, kipindi cha utawala wa Bokassa. Ni kipindi alipojitangaza kwa mfalme wa Afrika ya Kati. Yaani kama lile kasri la Gbadolite ambalo Mobutu alilijenga. Ndio hivyo pia miaka ya 70 Bokassa naye alijitangaza mfalme na kujenga hayo makazi yake ya kifalme. Hili kasri lipo kama mwendo wa kutoka Dar City Center mpaka maeneo kama Mlandizi hivi. Yaani umbali wa kilomita 60 hivi na ushe kutoka katikati ya mji mkuu wa Bangi. Hili kasri limetelekezwa kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo likafanyiwa marekebisho kidogo na kisha makomando wa Wagner wakafanya kuwa kambi yao ya kijeshi. Sasa kuna jambo ambalo lilikuja kujulikana baadaye. Lilikuwa la ajabu na la hatari ambalo hakuna aliyetegemea kama kitu cha namna hiyo chaweza kufanyika. Kwenye kipindi hiki pia ndipo ambapo kuliibuka wapiganaji wenye msimamo mkali maeneo ya mpaka wetu na Msumbiji. Bahati mbaya sana jeshi letu huwa halipendi masuala yao kujadiliwa hata kama si vitu ambavyo ni classified. Ni bahati mbaya sana sababu watu wetu na vizazi vijavyo wanakosa fursa kuifahamu nchi yao. Historia yake halisi na changamoto ambazo tumepitia, vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye kukuza kizazi chenye elimu, uzalendo na mahaba kwa nchi yao. Kwa kuzingatia hilo sitajadili kwa undani sana kile ambacho Wagner wamekifanya mpakani kwetu na Msumbiji, nitajadili kwa ujumla wake tu pasipokwenda ndani sana na mahususi. Tunafahamu kwamba Johnny Gartner ambaye ni komando mstaafu katika jeshi la iliyokuwa Rhodesia, yani Zimbabwe ya sasa. Na sasa hivi akiwa kama mwanzilishi wa PMC inayoitwa OAM iliyosajiliwa nchini Afrika Kusini. Alikuwa ndiye mtu wakati ambaye alifanikisha serikali ya Msumbiji na Wagner Group kusaini mkataba mwezi Agosti mwaka 2019. Tarehe 13 Septemba mwaka huo huo 2019. Ndege kubwa ya mizigo aina ya Antonov AN-124 Ruslan ilitua Msumbiji ikiwa na komando 160 wa Wagner Group. Tarehe 25 Septemba ndege nyingine ya mizigo ilitua kwenye jimbo la Nampula ikiwa imebeba shehena ya silaha nzito kwa ajili ya makomando hao wa Wagner. Tunafahamu pia mwanzoni mwa mwezi Oktoba, makomando hawa wa Wagner walianza operation katika jimbo la Cabo Delgado, ambalo ni ya wanamgambo wa msimamo mkali ambao wana mfungamano na IS. Mwanzoni mwa operation za Wagner walipata mafanikio mazuri sana. Waliweza kuwapiga wanamgambo mpaka wakakimbilia msituni karibia kabisa na kuingia Tanzania. Lakini mwishoni mwa Oktoba mambo yakaanza kubadilika. Intelijensia ya kwanza iliyovuja na kushtua ilikuwa ni baada ya kuuawa kwa mmoja wa makamanda wa Wagner ndani ya Msumbiji, ambaye mpaka sasa tunamfahamu kwa call sign yake ya Graniti pekee.
yaani Graniti, aliuawa baada ya wanamgambo 60 kufanya shambulizi la kushtukiza kwenye kambi ya Wagner iliyoko Cabo Delgado. Lakini mashambulizi haya yakaendelea kwa kasi zaidi mwezi Februari mwaka 2020, ambapo makomando wengi wa Wagner pamoja na wanajeshi wa Msumbiji waliuawa. Lakini moja ya tukio baya zaidi lilitokea Machi mwaka 2020, ambapo msafara wa jeshi la Msumbiji pamoja na makomando wa Wagner ulishambuliwa kwa kushitukiza nje kidogo mwa mji wa Cabo Delgado. Na wanajeshi 20 wa Msumbiji kuuawa pamoja na makomando watano wa Wagner waliuawa na kisha kukatwa vichwa na video zao wakiwa nakatwa vichwa kuenea mitandaoni, huku wanamgambo hao wakichoma moto magari ya jeshi na vifaru. Kwa kifupi, Wagner walikuwa wanapigwa vibaya sana pale Msumbiji. Wachambuzi wengi wa masuala ya kijeshi wanaamini kwamba kupigwa kwa Wagner pale Msumbiji kumetokana na makomando hao kupigana kwenye theater ambayo hawana weledi nayo. Military theater maana yake ni uwanja wa vita na mjumuiko wake wote, ikiwemo eneo la anga, ardhi, bahari na jiografia yote inayozunguka. Sababu hii ndiyo ambayo ilifanya Wagner Group kuishawishi serikali ya Msumbiji kukubali kuwaalika makomando wa Kagame kuja kuongeza nguvu, kwa sababu wana weledi mkubwa wa aina hii ya theater eneo la Msumbiji mpakani na Tanzania. Wagner walikuwa wanaamini kwenye uwezo, usiri na weledi wa Rwanda, kwa sababu wamefanya nao operation kule Afrika ya Kati na bado wangali wanashirikiana kule. Na hii ndio sababu kwa nini ukaona mwaka juzi Kagame akatembea kifua mbele kuingiza vikosi vyake nchini Msumbiji, na watu wengi wakajiuliza kwa nini Kagame? Na kwa nini Rwanda? Kwa nini sio sisi Tanzania ambao ni majirani zao na tuna mpaka mmoja wa nchi zetu na tuna jeshi imara? Kwa nini basi jeshi la Rwanda? Jibu la maswali hayo linaanzia kwenye hayo maelezo niliyotaja hapo awali. Japo kuna mengine mengi zaidi nyuma ya pazia ambayo kwa sasa hatuwezi kuyajadili kwa sababu za kiusalama. Hivyo basi nimalizie makala hii kwa kusema kwamba hii ni mifano ya nchi chache tu ambazo makomando hawa wa Wagner wako wanafanya kazi. Lakini wako pia kwenye nchi nyingine nyingi zaidi. Kwa mfano, mwaka 2021, takribani kama miezi miwili tu baada ya mapinduzi nchini Mali yaliyofanywa na Kanali Assimi Goita, baraza lake la kijeshi mwezi Septemba lilisaini mkataba na Wagner Group wenye thamani ya faranga za Kifaransa bilioni 12 kwa mwezi, kwa ajili ya Wagner Group kutoa huduma yao ya kulinda viongozi na kulifunza jeshi. Lakini tunajua yapo mengi zaidi yanayoendelea nyuma ya pazia hapo nchini Mali. Pia Wagner Group wamesaini mkataba na Field Marshal Khalifa Haftar, ambaye ni kiongozi wa kijeshi wa vikosi vilivyo chini ya serikali ya mpito ya nchi ya Libya, kwa ajili ya kutoa huduma ya kulinda visima vya mafuta dhidi ya vikundi vya waasi vya Libya. Wagner Group pia walikuwa na tenda ya kumlinda rais wa Madagascar. Na moja ya bodyguard wa Wagner ambaye Rais Heri wa Madagascar alikuwa akionekana naye mara nyingi, alikuwa ni huyu Kanali Konstantin Pikalov kabla kupandishwa cheo kuwekwa kwenye majukumu ya kiutawala ya Wagner. Moja ya mambo ya mwisho ambayo Rais Henry aliyafanya kabla ya kuondoka madarakani ilikuwa ni kufanikisha kampuni ya Voskohodi Group kutoka nchini Russia kuchukua migodi ya chromite nchini Madagascar. Na inaonekana hii ilikuwa ni moja vipengele vya makubaliano yao kwa huduma waliokuwa wanampa. Huyu rais wa sasa wa Madagascar Andry, naye anaonekana ameendeleza mkataba huo na Wagner, kwa sababu bado ndani ya Madagascar kuna mamia ya makomando wa Wagner. Kuna operesheni nyingi sana ambazo Wagner Group wanazifanya hapa barani Afrika, na hivyo kufanya bara hili kwa ngome ya ukuu na sasa hivi kuwa kama shamba la bibi kwa serikali na kampuni za Russia kuchuma rasilimali. Na ndiyo maana hata Russia walipoivamia Ukraine, haukuona Umoja wa Afrika AU Wakithubutu kutoa tamko la kulaani kitendo hicho. Kwa sababu ziko serikali nyingi hapa Afrika sasa hivi ambazo Putin kupitia Wagner Group ndio wanaziwezesha kubakia madarakani. Baadhi ya makomando hawa wa Wagner waliopo Afrika ndio ambao nilieleza mwanzoni mwa makala hii kwamba wiki mbili kabla ya Russia kuivamia kijeshi Ukraine, kulikuwa na idadi kubwa ya wazungu ambao walikuwa wanaingia Ukraine wakitokea barani Afrika kwa sababu mbalimbali. Wengine wakijieleza kama walikuwa Afrika kutalii na wengine masomoni. Lakini watu hawa walikuwa ni makomando wa Wagner Group ambao walikuwa wanaingia kwa ajili ya kazi maalum. Ndani ya wiki ya kwanza tu ya Russia walipoivamia Ukraine, makomando hawa walitekeleza majaribio matatu ya kumuua Rais Zelensky bila mafanikio. Ulimwengu wetu una mambo mengi sana ambayo huwezi kuyadhania. Na huo ndio mwisho wa makala hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.